Leo bana kwenye Cha Kijani, hiyo na kwanza tunaenda kumaliza mwaka. Ibidi tuanze kufanya recap kidogo ya kile ambacho kilichowahi kusikika kwenye Cha Kijani, au sio? So leo bana tunajikumbusha na Dully na moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau. Unajua wasanii wa zamani pia na wenyewe wamepitia vitu vingi sana. Zamani Dully alikuwa katika kuita legend, sio?
Yeah.
Ehe. Aisha washapitia vitu vingi sana. So hili moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo na hawezi kuja kulisahau.
Legendari.
Mwaka 2001 mi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kabisa kufika Mombasa. Nakumbuka nilienda nikiwa na wimbo wa Nyambizi. Wimbo wangu wa Nyambizi ndo ulienda ukafanya vizuri sana kule Kenya. Ulifanya vizuri vizuri sana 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 sana. Kipindi kile nakumbuka Kenya wasanii walikuwa wakina marehemu Isa, Nameless, Wahu, Amani, Redsan na wasanii wengine ambao kipindi kile walikuwa wanafanya vizuri kule Kenya. Lakini mimi nilienda, jamaa alinichukua, nakumbuka kwa jina moja alikuwa anaitwa Ibrahim, kitu kama hicho. Mzee mmoja hivi alinichukua, lakini alikuja kunichukulia Dar es Salaam huku kunipeleka kule, tukaondoka watu watatu pamoja na yule dada ambaye nimeimba naye Nyambizi, Hidaya, pamoja na mjomba wangu anaitwa Twalibu. Tumekwenda fika kule, huwezi amini, jamaa alinipa laki kama sio 100,000 tu ama 80,000 kwa kipindi kile. Lakini sasa 100,000 mi mdogo sijui kipindi kile, sijui wamenichukua wamenipeleka kunipigisha shows kwenye kiwanja, sijui, mdogo sina, sijui chochote kipindi kile. Hatuna elimu hii kama ya leo ya vijana ambao wao wanayo, kuwa na management au management kusimamia swala kama hilo ili kipato kiingie kikubwa. Lakini kwa kipindi kile wao jamaa walikuwa wameingiza hela nyingi sana, kwa sababu nilipelekwa uwanjani, lakini baada na bado sio uwanjani tu, nikapelekwa kwenye club zingine nimeimba pia bila kujua, maskini ya Mungu. Lakini miaka imekwenda, baada ya kupotea miaka ndio nikaja kugundua kwamba jamaa walinidhulumu. Yes, jamaa walinidhulumu na sikupata haki yangu ile ambayo mimi nilistahili kupewa, kwa sababu jamaa walipewa hela nyingi sana kwenye kila club. Ule jamaa yule Ibrahim alikuja akachukua zile pesa zangu mimi, alinidhulumu nikiwa mtoto mdogo, alikuja huko akaongopea wazazi wangu, bado nikaondoka zangu huku, amenipeleka kule. Basi hivyo ndo kitu ambacho siwezi kukisahau. Lakini nilikuja nikakutana naye akiwa mzee sana, yani akiwa amezeeka pale stand pale, namkuta stand, napita pale Mombasa hivi, nikaonana naye, nikapaki gari pembeni, nikamfuata, akanikumbuka, akaongea, Dully vipi, lakini nilimsema sana, akaniomba msamaha, akaniomba msamaha. Mimi kama binadamu kiukweli nimemsamehe bwana Ibrahim. Nakumbuka alikuwa anaitwa Ibrahim Kinanda. Mimi nimemsamehe.
The Switch.